Dhuluma dhidi ya wanawake na watoto vinaendelea kuongezeka nchini huku maeneo mengi ya magharibi mwa Kenya yakiorodheshwa kuwa na idadi kubwa ya matukio haya. Kulingana na takwimu zilizokusanywa hivi karibuni, kaunti ya Vihiga inaongoza kwa visa vya dhuluma za kijinsia. Hali hii imeibua wasiwasi miongoni mwa wananchi na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anatuarifu zaidi.
Takriban visa 100 vya dhuluma za kijinsia huripotiwa kila wiki katika kaunti ya Vihiga, wanaoathirika zaidi wakiwa watoto na wanandoa. Kwenye vikao vya ukusanyaji wa maoni kutoka kwa umma vilivyoongozwa na jopo maalum lililoteuliwa na Rais William Ruto, imebainika kuwa hulka hii imekithiri miongoni mwa jamii ya eneo hilo.
From our report of yesterday, 72 cases in hospitals are reported every week of sodomy, defilement, incest. Na kwa sababu wanaogopa aibu, haisemi, lakini ukienda hospitali unapata wanaenda pale. So we hope with our report and this forum today, people will begin to open up.
Aliyekuwa mbunge wa Marakwet ya Mashariki JB Kilimo akiongoza jopo hilo kwenye kaunti ya Vihiga, walitamaushwa na visa vya dhulma dhidi ya wanaume vilivyoripotiwa.
About GBV, they fear the shame, the culture, it is shameful ati kuongea ati sijui nani ulipigwa na bibi yako ama useme bwana alikupiga. It is a closed society.
Hofu sasa inazidi kwa jamii hiyo iliyofedheheshwa na kutoripoti kwa visa hivyo vya dhulma.
Kina mama kwa sasa wamechukua mstari wa mbele kuweza kudhibiti familia, na huyu mwanaume haonekani, na ndio maana unaona kwa sasa watoto wengi wameegemea pande ya mama, na baba wakati anazungumza jambo lolote katika familia, utapata watoto hawawezi kumsikia au kuzingatia yale ambayo amesema.
Tushirikiane pamoja na tuwe kitu moja, wamama, wazee, tuwe kitu moja ndio tuzuie hii kitu ya best violence.
Willy Dennis Njiru, TV47.